Umekiona takriban kwa muda wa wiki 2 ukifanya tathmini yako ya kutosha kwa matumizi ya kwanza na matumizi ya pili?
Yaani nimejikuta ni mtu mwenye furaha kwanza, kama msongo wa mawazo umepungua. Alafu kitu cha pili, nilikuwa natumia ARV, yaani nilikuwa nikiongea harufu mbaya sana natoka mdomoni. Sasa
Okay. Ulishawahi kwenda hospitali husika ukawaambia changamoto unazopitia na wakakupa ushirikiano wa kusaidia changamoto hizo ambazo zilikuwa zinakukwaza?
nilienda wakasema ni kawaida, ndio changamoto za dawa.
Ni kawaida, ndio changamoto za dawa. Reha mbaya ilikuwa inakutoka mdomoni kwa sababu ya dawa ulizokuwa unakula imekatika kwa muda wa siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3. Hali hiyo ikawa imeondoka. Okay. Ni vitu vingapi ambavyo vilikuwa vinakukwaza wakati ukitumia ARV?
Cha kwanza ni kunywa hiyo dawa.
Kitendo cha kunywa kilikuwa
Kinanikwaza.
kinakukwaza.
Hicho tu ndio kilikuwa kikwazo kikubwa kwangu.
Hicho. Hii kutoa reha, ngozi kwa kama kwako ilikosa tatizo.
Hayo si matatizo ambayo nimeshayaongea.
Ni matatizo ambayo
Hilo la kunywa ndio sikusema. Kumeza dawa kila siku ni kikwazo.
Lakini ngozi yako kuharibika, kuna dawa yote ambayo ulikuwa unatumia, mafuta yote ambayo ulikuwa unapaka katika mwili wako na mwili ukawa kidogo na tafifu?
Mafuta niliyokuwa sijabadilisha mafuta ni yale yale niliyokuwa napaka mwanzo na sasa hivi ndio yale. Lakini naona kuna utofauti.
Tofauti unayoiona ni ipi ya kwanza na ya pili?
Naona ngozi imekuwa laini, alafu imeng'aa. Pale mwanzo yani machunusi yalikuwa yanatoka usoni.
Okay.
Lakini baadaye sijaona tena.
Mtazamo wako sasa ni upi ukitizama changamoto uliopitia na nafsi yako iko vipi au macho yako yanaelekea wapi?
Kwa kweli nakushukuru. Yaani sina cha kusema, sijui mtazamo, yani sijui hata niseme.
Furaha ya maisha yako imerejea.
Yaani nimefurahi, japokuwa bado sina uhakika. Ila nimefurahi. Nimefurahi sana kwa sababu kitendo cha kuona ngozi inabadilika ilikuwa kipaji natokea toka mwanzo.
Yeah. Na ngozi imebadilika ukipiga hesabu kwa muda wa wiki 2, mafanikio uliyopata, na kwa muda wa miaka kadhaa umeteseka ukiwa unapitia kwenye changamoto nzito.
Ndio.
Haya, ona kipimo tulichopima. Na nashukuru nimemwona mtu mmoja kwenye mtandao anasema kama kuna uwezekano wa kubadilisha ARV zibadilishwe.
Asante mganga.
Hongera sana.
Mbarikiwe sana, wabarikiwe na wazazi waliokuleta duniani.
Na wazazi wangu walioleta duniani wabarikiwe.
Ndio.
Nashukuru. Endelea kutumia dawa.
Ndio.
Nitakupima tena mara ya pili, alafu nitakupa miezi 3.
Sawa.
Miezi 3 tukiona kama tuliona leo,
Ndio.
mimi mkataba wangu nitakuwa nimemaliza.
Nashukuru.
Lakini ushauri wangu, tafadhali sana pumzika mahusiano. Usijidanganye unatumia kondom, usijidanganye nini. Tatizo hili litatushughulisha kama utajifariji.
Kwa haya maumivu niliyopitia, majuto niliyopitia, sidhani
Wewe ni binadamu, unaweza usiyapi moja kwa moja. So unaweza ikakutana na mtu ukaona do
Nimepitia katika majuto mengi sana.
matatizo mengi sana, majuto.
Majuto. Kwa hiyo kitendo cha kusema sitisha hii kwangu sioni kazi.
Na miezi 3 sio mingi,
Ndio.
miezi 3 sio mingi, lakini ukijifariji tutarudi pale pale na tutachoka kuondoka hapo, itakuwa shughuli. Kwa hiyo vinywaji vya ulevi ungepumzika kwa muda wa miezi, hautumii kabisa.
Mimi situmii kabisa.
Basi nafikiri kwako ni rahisi sasa. Haya, tupa kwenye dustbin, tuonane kwa muda wiki nyingine.
Ndio.
Ina hii tupa kwenye dustbin. Umeangusha kitu hapo chini.